Wanafunzi wengi wanafanya mitihani wakiwa ni wagonjwa. Wengine hata wanakuwa chini tu kule nyumbani, hawajapata matibabu ya kutosha, lakini kwa sababu ni mtihani wanajikokota, wanakuja kukalia mitihani. Wengine wanakuja hata wakiwa njaa, mtoto hajakula kitu, tena ni mgonjwa na anakalia mtihani, anajikaza. Ndiposa unasikia visa vya wanafunzi kufa. Mwingine anakufia kwa mtihani, mwingine akiwa nyumbani, mwingine njiani. Hivi ni vitu ambavyo vinatendeka kwa sababu ya sisi kutokujali, uongozi ambao hauna mwelekeo. Kwa hivyo lazima tupate ripoti kamili kuhusiana na haya mambo, ya kwamba uchunguzi ufanywe, tuambiwe hawa wanafunzi wanakufa kwa sababu gani. Miongoni mwa wanafunzi kudhulumiana, kufanyiana maovu na hata kuuana na mambo ya wizi ni kwa sababu ya mihadarati. Wanafunzi wanatumia dawa za kulevya katika hata viwango vya chini sana, na wanapofanya hivyo basi wanaanza dhuluma, wanaanza kufanyiana mambo yasiyo mazuri, na wengine pia wanatazama zile filamu ambazo ni za kivita, wanaona vita katika dunia vile tunavyowaonyesha, wanakuwa exposed kwa mambo kama hayo. Sasa lazima tukabiliane na visa vya dawa za kulevya. Tunaongea kila wakati kuhusu jambo hili, matumizi ya tumbako, matumizi ya pombe, matumizi ya mihadarati, lakini bado tunafanya tu mzaha tu. Mambo ambayo tunayatilia mkazo ni mambo yasiyo ya maana sana. Wanaendelea kupata hela kwa usaidizi kutoka kwa mashirika ya kimataifa, lakini hakuna suluhisho. Tunataka utafiti ufanywe kisawasawa, serikali iwajibike, tuone mambo haya yakikomeshwa katika nchi yetu. Tusiwe tunalialia kila wakati kuhusu mambo fulani na yanaendelea tu kufanyika, halafu tunasema tumeandamana, kwa hivyo tumeongea.